Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa siku ambayo Wakenya walikuwa wameisubiri kwa hamu na gamu, hatimaye imeweza kufika. Na leo watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua ni nani shujaa kati ya Mbavu Destroyer na Majembe. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na mchuano mkubwa ambao utakuwa unafanyika usiku wa leo pale ndani ya uwanja wa Kasarani, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mwezi mmoja uliopita kuna mabondia wawili ambao waliamua kumenyana leo ikiwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Kuna mmoja ambaye anajiita Mbavu Destroyer na mwingine anajiita Majembe. Na sasa kila kitu kimekuwa tayari, leo ndio watakuwa wanaingia kwenye uwanja ili waweze kumenyana, tuweze kujua ni nani ambaye atamzidi mwingine. Nao vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wamekuwa supportive, Wakenya wengine wamekuwa supportive, mpaka viongozi wa kisiasa akiwemo William Samoei Ruto, party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga, ni baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza ili kusupport huu mchuano wa boxing ambao utakuwa unafanyika siku ya leo kati ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ya watazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Tayari mashabiki fans wameanza kuingia. Kuna vuta ni kuvute ambazo zilikuwa zimeshuhudiwa wakati wananchi walikuwa wameanza kuingia pale ndani, lakini hatimaye maofisa wa polisi wameweza kuhakikisha kwamba kuna taratibu ambazo zinafuatwa wakati wananchi wanaingia kule ndani. Kwa kweli watazamaji wangu, kwa kipindi kirefu hapa nchini Kenya hatujakuwa tukiona michuano kama hii ikifanyika ya boxing, lakini unaona Mbavu Destroyer pamoja na mwenzake Majembe wamekuja kufufua huu mchuano. Mpaka sasa wananchi wako na ile hamu ya kutaka kujua matokeo ya siku ya leo, vile ambavyo hawa mabondia wawili watakuwa wanamenyana. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu, nikupeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi Kasarani, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wananchi wakiingia na mapema ili waweze kupata nafasi. Na wewe mtazamaji wangu, sijui kama utafika kule siku ya leo au uweze kujionea vile hali ilivyo. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Chunga stima. Chunga stima. Dola. Moja hata shika line zote shashi. Hapo kwa bayo hapo.
Hapo sasa wanapanga line, wameambiwa wapange line, so wanapanga line ndo waingie ndani. Ndo hiyo, at least wanapanga. Okoyot baba. Wanapanga.
Chunga stima. Chunga stima. Dola. Moja hata shika line zote shashi. Hapo kwa bayo hapo.
Hapo sasa wanapanga line, wameambiwa wapange line, so wanapanga line ndo waingie ndani. Ndo hiyo, at least wanapanga. Uko yote baba. Wana
Hayawi hayawi huwa finally I've gotten to meet His Excellency Oburu Oginga, na amesema anataka kuweka mawe. Amesema anasimama na vijana, amesema it's a little bit short notice, lakini kwa sababu it is Saturday, ye pia anasimama na vijana, anawekelea mawe. Asante sana and nice to meet you, sir.
Asante.
All right.
Asante.
Sasa weka mawe, weka mawe, weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe, ndio hiyo mawe yako hapo.
Asante.
Yes.
Haya basi.
Weka mawe hapa.
Basi niweke mawe.
Weka. Thank you very much.
Mara moja.
Asante sana.
Asante.
Sasa His Excellency ameweka mawe hapo, and this one is gonna go a long way to help us pay for the setup and for the sound.
Nimeweka mawe.
Na of course ngumi ni Mbwegze.
Mbwegze, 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 mbwegze.
Mbwegze. Yes. Yes. Haya, asante. Thank you very much.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Okay.
Thank you.
Haya.
Na mtazamaji, kwa kweli wananchi wameamua kujitokeza ili kuonyesha support, ili kushabikia wale wapendwa wao ambao watakuwa wanashiriki kwenye hii michuano ya boxing kule jijini Nairobi siku ya leo. Sio huyu Majembe na Mbavu Destroyer ndio watakuwa wanapigana siku ya leo, kuna wengine ambao watakuwa wanapigana, na kwa hivyo watakuwa wanaonyesha umaarufu wao na ujuzi ambao wako nao katika mchezo wa boxing. Lakini wananchi wengi najua wamekuja hapa Kasarani siku ya leo ili kushuhudia mchuano ama hii boxing match kati ya Mbavu the Destroyer na mwenzake ama mpinzani mwenzake ambaye anajiita Majembe. Wewe mtazamaji wangu, sijui mpaka sasa hivi unaona ni nani ambaye ataibuka mshindi, ni nani ambaye atamshinda mwenzake, ni nani ambaye ataibuka shujaa kati ya hawa wawili, na wewe una support upande mgani? Je, uko kwenye upande wa Mbavu Destroyer ama uko kwenye upande wa Majembe? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na pia kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba kama unaelekea kule jijini Nairobi uweze kujiandaa mapema, kwa sababu ikifika mwendo wa saa 2 hivi ni kama lango zitakuwa zimefungwa, kwa sababu tayari kutakuwa kumejaa. Pambana uweze kuingia kule, hata kama ulikuwa umepata tiketi, uhakikisha kwamba unafika mapema ili uweze kupata nafasi, kwa sababu kama kuna eneo ambalo watazamaji wangu litafurika usiku wa leo ni kule Kasarani Stadium, huku mchuano mkubwa ukitarajiwa kufanyika. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na huu mchuano wa leo, vile ambavyo utafanyika, na wewe uko na matarajio magani kutoka kwa mchuano wa leo wa boxing. Je, ni Mbavu ama ni Majembe? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msana mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamia.